Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko kamati ya utawala. Sasa Mzee Mkuchika na naibu waziri wanafanya kazi na sisi vizuri, nawapongeza. Sasa nataka kuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba sasa hivi katika nchi yetu wako watumishi ambao hawatoi maamuzi kwa kisingizio maagizo kutoka juu, sijui tumekuja hapa kwa kazi maalumu, ushirikiano hafifu kati ya watumishi pamoja na yani katika idara mbalimbali, na siku za karibuni tumesikia hata vipigo vinatokea maofisini na kadhalika. Sasa mimi ningependa kuuliza, pamoja na kazi nzuri ya Mzee Mkuchika na naibu wake, hivi serikali inafanya vetting kama zamani ili kupata watumishi wanaofaa, au mnachukua tu kwa sababu ya ukabila, ya undugu, ya kulipana hisani, kwa sababu watu kama hawa wanaibisha taifa hili?
Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la nyongeza la shemeji yangu Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Kwanza naomba niseme tu kwamba ofisi yangu ndiyo inayoshughulikia pia swala la maadili ya watumishi, ya viongozi, na kama serikali pia hilo lipo, tumejipanga na linaendelea na linafanyika vizuri, na kama tunavyoelewa sote sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba utendaji kazi serikalini, maadili serikalini yameongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini ofisi yangu haijasita, bado tunaendelea kulipigania kuhakikisha kwamba wale wote wanaotumia madaraka yao vibaya wanachukuliwa hatua kwa vitendo. Na swala la vetting, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilieleze bunge lako tukufu kwamba vetting ipo na inaendelea, na ndio maana katika majibu yangu nilipokuwa ninamjibu Mheshimiwa Masaburi nilisema waajiri wote, watumishi wote wanaruhusiwa kuomba kazi, lakini utaratibu na mchakato maalum huwa unafanyika. Kwa maana hiyo, ninazungumzia hili katika kusisitiza kwamba watumishi wote wa umma wanapaswa kuhakikisha wanatii, wanafuata na wanaheshimu miko yote ya utumishi wa umma. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali la mwisho Mheshimiwa hapo Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, napenda kufanya nyongeza ya swali la ndugu yangu Selasini mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Serikali ya CCM inaajiri watumishi wa umma kwa sifa zilizotangazwa. Kwa hiyo hatuajiri kuangalia mkoa wala ukabila wala dini. Sisi chama chetu kwenye mambo hayo ya ukabila, dini, tumehama huko. Sisi tunashughulika na Watanzania. Swala lingine aligusia kwamba wako watu wana kigugumizi kufanya maamuzi. Nataka nimhakikishie serikali hii ya awamu ya tano inafanya maamuzi kwa wakati, promptly. Ametoa mfano, ingawa hakutaka kusema, nadhani amerudi nyumbani kwake Moshi kule, watu wamepigana, ni kweli. Waliohusika tayari tumewachukulia hatua, mmoja hayupo kazini, mwingine anachunguzwa. Hiyo inaonyesha namna gani serikali ya CCM inachukua hatua kwa wakati.